Hello, hi, hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Beers, ZY Loveness Sports, na leo nipo na story kutoka Nigeria, Niger. By the way, kama wewe ni mdau mkubwa wa Instagram na unapenda mambo ambayo kidogo yanastaajabisha, basi utakuwa umefollow huyu mtu BobRisky ambaye jina lake halisi bwana anaitwa Idris Okuneye. Kama umemfollow huyu mtu basi utakuwa unajua nini namaanisha. Huyu kwa wale ambao hawamfahamu kwa mara ya kwanza, naomba niwaambie tu kwamba huyu ni mwanaume ambaye alibadili maumbile yake kuwa ya kike. Yaani nikisema maumbile simaanishi wale mashoga ambao tunawaona hapa Tanzania na sehemu zingine kwamba wanakuwa tu wanavaa nguo za kike. Huyu amebadilisha kila kitu, yani kuanzia maumbile, muonekano, rangi na kila kitu, basi amebadilisha kwenda kuwa jinsia ya kike. So sasa story ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram this time BobRisky bwana ameisimamisha Tanzania baada ya kumposti star wetu mkubwa wa muziki wa kibongo, namaanisha Bongo Flava, Diamond Platnumz. Kaposti picha yake kwenye Instagram, lakini hakuishia hapo tu, akaandika na caption fulani ambayo iliyoacha watu midomo wazi. By the way, aliposti picha lakini pia akaandika caption ya Kiswahili, maneno ya Kiswahili ambayo yanasomeka kama hivi. Akaandika, uwi ni mzuri alafu ana kipaji. Kiukweli ningependa kukutana na yeye soon Tanzania, nakuja Bongo, siwezi kusubiri tena, muwe tayari. Alafu akamtagi pale Diamond Platnumz, akamalizia na vikopa kopa fulani hivi. I say, na kama wengi ambavyo mnajua kwamba huyu kaka bwana ni hatari sana kwenye mambo hayo, na naweza nikasema katika watu ambao inasemekana kwa Nigeria ambao wanaongoza sana kwenye mambo ya kutoka na mastaa wakubwa, basi BobRisky ni mtu mmoja wapo. Sasa kitu ambacho pia kimewafanya watu wengi wazidi kuwa midomo wazi zaidi ni baada ya official photographer kutoka WCB ambaye ni Lukamba Official kucomment pale kwenye ile caption au ile post ya BobRisky, akaandika hakikisha unatuzalia na mtoto Shem. Tena kuandika moja, aliandika hizo comment mbili, kwa maana ya kwamba huenda anakimaanisha kile ambacho alikuwa anakisema. Hii imekaaje kaje? Kama mnavyojua kwamba watu wa karibu wa WCB ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wanatutonya kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea. Sasa wewe unafikiriaje? Huenda tayari penzi limeshaanza kati ya BobRisky na Diamond Platnumz? Sijasema kwamba limeanza, nauliza. Na huenda maybe bado halijaanza, lakini BobRisky anataka kufunga safari kuja kumfuata Diamond Platnumz kwa sababu amemuelewa kinoma noma. So tutegemee maybe kuna mambo mengi hapa katikati yatakuja baada ya BobRisky kutua Tanzania, lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba usikae mbali na Abby1 Media kwa sababu soon nitakuletea story ya huyu kaka ambaye namaanisha full story, yani historia yake mwanzo mwisho mpaka hapo alipofikia, lakini pia tutakuletea zile updates ambazo zitakuwa zinaendelea kati ya hivi, huenda ni penzi jipya niseme la BobRisky na Diamond Platnumz. Mimi naitwa Loveness Beers, ZY Loveness Sports. Tukutane kule Instagram. By the way, usisahau kusubscribe. Bye bye.